Moyo, wewe usife moyo. Acha kulia cha usiku, utanifanya nishinde na waza. Ona sina raha, utanifanya nishinde na waza. Acha kulia cha usiku, utanifanya nishinde na waza. Ona sina raha, utanifanya nishinde na waza. Acha kulia cha usiku.
Cha usiku mke wangu. Kila nikiangalia saa zinazidi kwenda tu, lakini naona Mungu afungue riziki. Najiuliza hivi siku zikizidi kwenda huku, na ufia ufu yangu kukukosa.
Na shilingi 2000 hapa. Nahisi kwa siku ya leo itatusogeza.
Mke wangu, nakupenda sana. Ulikiona dunia hii Mungu alinipa wewe. Hakuna kitu kisichokuja kukatisha tamaa kwa ajili ya pesa. Vumilia, kuna siku nitakuja kuonazo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kuna kitu likitaka kukuuliza. Ulikisema kuna 2000. Sasa ndani tumeshinda hatuna hela. Mke wangu wewe huna kazi, ulikiipata wapi hela? Samahani kama nitakuwa nakukwaza, lakini likipaswa kujua.
Hiyo hela kuna rafiki yangu alikuja na akaa amenipatia, nikaitunza ndani.
Si sawa, hakuna shida. Nilikufundisha kuishi na watu vizuri, kwa sababu ninakupenda.
Jamani Zora, za siku.
Safi, mambo nzuri, niambie.
Safi tu za wewe. Safi, umeadimika. Freshi za kuadimika.
Poa. Nuliva, na huku tena unaenda wapi rafiki yangu?
Naendapo kumwona rafiki yangu Diz. Nitakuonana naye.
Au ndo shemeji nini?
Hey, bwana, amna hata sio shemeji, rafiki yangu tu.
Tuambizane. Au sio?
Amna, ni rafiki yangu tunaenda kumsalimia.
Ila wewe
Kweli. Yaani mimi huyu wa kupata shemeji yako afu sikutambulishe wewe. Ni rafiki yangu tu naenda kumsalimia mwaya.
Jamani, kweli
Ah, kweli, siwezi kudanganya.
hivi kweli Chausiku yupo kweli jamani?
Chausiku yupo tu pale nyumbani kwake. Yupo, ni mzima kabisa, jambo.
Na siku sijaonana naye, nimemisi mwenzio Chausiku
Ni kweli inatakiwa tu tunatembeleana. Unajua sisi ni marafiki wa muda mrefu. Kwa tunavyokuwa tunakaa kimya bila kujuliana hali ni haipendezi.
kweli, lakini naona sasa mvua inakuja, ngoja mimi niwahi nyumbani, au sio?
Ah, sawa.
Liz, nimekuita hapa, lengo kubwa ni kuhusu yale mahindi.
Naam.
Yale mahindi kwa kweli ukiangalia hayalizishi machoni. Nitaka nikakuchukulia mbolea pale dukani uondoke nayo ili ukajaribu kuyawekea wekea angalau yachipue vizuri.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa na utakuwa umefanya jambo la maana mno. Isitoshe kule nimeacha watu wanatifuatifua kule, wanarudisha rudisha udongo kwenye mahindi. Kwa hiyo tukiweka mbolea itakuwa bora zaidi kaka.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naona umeamua kitu kizuri na cha maana sana.
Mimi nakuaminia. Halafu vipi kuhusu ile nshwangwe?
Una wasiwasi sana kaka.
Sina wasiwasi na wewe. Na imani kabisa unaifanya kazi vizuri.
Kuhusu ile swala lako nina 80% kwenda kulikamilisha.
Nuriva, hebu nikubali mimi Nuriva. Nakupenda sana. Hakika nachokwambia hapa ni cha uhakika. Mimi naweza kuishi na wewe. Usinione hivi nimevaa si mayeboyebo haya, nimetoka shambani Nuriva. Naweza. Mimi ni mzee, nina busara, nina hekima katika kijiji hiki. Wananiheshimu, wananipenda, akiwepo mtoto, mzee, wakina mama, wote wananiheshimu. Naomba nikubali.
Hivi wewe mzee, unajielewa kweli? Kwenye akili zako uko timamu? Yaani umetoka huko 1 2 1 2 3 4, oh kwa Nuri. Oh unampenda, oh sijui utanipeleka wapi? Ujana wako umekula nani uzee ukaja kamalizie kwangu? Wajielewa wewe?
Kwa ninavyokupenda, niko tayari kuuza hata hekari zangu mbili. Pesa zote nitakuletea wewe. Naomba niamini.
Mzee Mlenge, kwa jinsi ninavyokuheshimu ni kama baba yangu, tena sio kwenye ubaba tu, ni kama babu yangu. Kijijini hapa unaheshimika kweli kama unavyosema, unaheshimika kuanzia na watoto mpaka na wazee wenzio. Aya, inakuwaje leo unanifuata binti mdogo kama mimi? Eh? Ujisikie hata haya, huoni hata aibu?
Shika hii hapa. Na hii ni hela ya vocha.
Baba shikamoo.
Marhaba, ujambo kijana.
Mimi sijambo tu.
Unatokea wapi?
Natokea huku kwa mshikaji wangu.
Sasa sikia Nuriva. Hakikisha unanitafutia mtu anayepigana na kazi. Apalilie ile palizi na mahindi yangu pale juu.
Basi sawa mzee Mlenge, mimi nitalifanyia kazi swala lako.
Asante, nitashukuru sana.
Aya, sawa, kwaheri.
Asante, asante, asante sana.
Sasa kamvua kama kamepungua pungua rafiki yangu, hebu ngoja nikuache.
Karibu tena.
Asante rafiki yangu. Ehe, afu kuna kitu nimekumbuka. Kuna mchongo.
Nuri, mchongo gani huo tena shoga yangu?
Rafiki yangu, mchongo tukio, yani nikisema ukiendana nao sawa. Haki ya Mungu umetoboa. Majuzi kati huko katika pita pita zangu kuna mtu nikakutana naye akanisimamisha, akaanza kunipa mchongo. Mchongo wenyewe uko hivi. Kuna huyo mbaba ni anakupenda.
Sifanye kumbuka nyumbani, nitumie roho. Maisha yanabadilika